Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Yes, wanavumbua TV, karibuni sana katika kipindi kingine cha michezo. Michezo ni hii ambayo tunaitangaza kila siku. Kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Nami ndo Fabidigo wa Vumbua TV. Habari tulizozikuta sasa hivi ni habari kuhusu maneno ya Mo Dewji, maneno ya Mo Dewji yakiposti kwenye akaunti yake ya Instagram. Mo Dewji ambaye ndo mdhamini wa Simba Sport Club, maneno konki ambaye amefundisha watu jinsi ya kuishi na watu au jinsi ya kumjua tabia ya mtu ikiwa vipi yani. Umeona katika maisha ambayo yapo mpaka sasa hivi ni kwamba ili uonekane unafuatiliwa lazima uwe na hela, uwe na cheo, uwe maarufu. Katika vitu vyote hivyo hapo Mo Dewji nahisi anavyo. Kama ni cheo ana elimu, kama ni cheo amewahi kuwa mbunge, kama ni cheo sasa hivi ndio manager wa kampuni la Mohammed Enterprise ambayo ni kampuni lake mwenyewe au la baba yake au kampuni lao ambao ni la kwake kabisa, ambaye ni tajiri kijana wanasema Afrika. Unaona? Hapa Tanzania tajiri wa kwanza. Mo Dewji amesema kwenye mtandao wake wa Instagram, yeye mwenyewe kwa mkono wake ameposti kitu ambacho kinamaanisha kwamba, na nukuu, ameposti maneno haya, amesema ukitaka ujue tabia ya mtu apate cheo. Yaani ukitaka ujue tabia ya mtu apate cheo, alafu ukitaka ujue tabia ya mtu tena apate pesa. Pesa inamfanya mtu ajionyeshe tabia yake jinsi alivyo, kuwa ni mbaya au nzuri. Alafu cheo itamfanya mtu umuone kuwa yeye ni mtu wa aina gani, maana cheo ni zamana. Cheo, ukiwa na cheo wewe ndo unayemiliki vitu fulani au watu fulani katika mtaa fulani au katika nchi fulani. Sasa ili umjue sasa, ndo pale utamjua kuwa ana hekima au ana hekima, hana hekima, au ni mwizi au ni jambazi au ni nini au na majivuno. Mo maneno hayo ameongea kulingana kwamba yeye bado naye ni kijana, ni binadamu kama sisi, japokuwa ana hela mkwanja mrefu, anaongoza Tanzania, lakini haya maneno alikuwa anamaanisha, sababu wewe unavyofikiria maisha magumu, nao matajiri kuna vitu wanakumbana navyo labda vya kutetana na kuongeleana vibaya. Yeye ana hela kweli, lakini tabia yake inaonekana kwa vile ana hela, anaonekana na hekima sijui nini na nini, lakini kuna watu ambao wanamchukia Mo Dewji, ndio maana akaposti vile. Unajua mtu anavyoposti bwana ana maana yake. Ina maana Mo Dewji hatujajua anayemuongelea ni rais au anamuongelea kwenye chama chao cha Simba kile, sijajua, lakini katika hayo yana maana fulani kwamba ili umjue tabia ya mtu lazima apate pesa au cheo, ndio watu wanapenda sana kuonyesha umwamba wao. Usisahau kusubscribe, kulike na comment, na mimi ni Fabidigo wa Vumbua TV.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.